Naota ama macho yangu yanaona vibaya? Hauoti wala macho yako hayaoni vibaya. Hii ni hali halisi. Unafanya nini ofisini kwangu? Nachojua nimekabidhiwa ofisi na mimi nafanya hapa kazi kwa sasa hivi. Labda umuulize bosi wako. Bosi wangu? Bosi wangu kivipi? Mzee Musa? Au una bosi wangapi? Huyu mwanaume ni mshenzi, anijui. Hivyo kumbe mwanaume ni mshenzi hivyo eh? Zai anafanya nini kwenye ofisi yangu?
Leslie, hapa ni ofisini tafadhali. Ya kupaswa uwe na heshima na mimi ni bosi wako. Anza kuongea upenda kusikiliza.
Na kuuliza Zai anafanya nini ofisini kwangu?
Ile ofisi sasa hivi ni yake. Yeye ndo anaimiliki na atakuwa anafanya kazi pale.
Kama nani mwenye hii kampuni? Mbona mimi sina taarifa?
Wewe kama nani? Ofisi yako ipo tayari, nenda pale chini, Helen atakwambia kila kitu. Na hata siku moja usiwahi kuhoji maamuzi yangu. Mimi ni bosi wako.
Kwa hiyo ndo ulivyoamua.
Ipo hivyo.
Kwa nini Zai? Watu wote wameisha mpaka Zai hapa ofisini?
Zai anastahili nafasi. Ni mmoja wa wamiliki hii kampuni kwa sababu ana hisa kwenye hii kampuni na ana hisa kubwa kuliko wewe.
Nini? Ina maana kipindi chote tulikuwa tunazunguka mimi na wewe Zai eh?
Wakati wenzio wanatafuta pesa kwa ajili ya kuwekeza, wewe ulikuwa kwenye mapenzi na kijana mdogo. Yuko wapi sasa? Mbona kama umeachwa sirimba? Si kila siku alikuwa anakuambia udai talaka kwa mume wako kisha atakuoa. Mbona hajakuoa? Wewe ni mtu mzima, mtu mzima ovyo. Em, toka hapa.
Utalipia ili na kuhakikishia tena. Na safari hii utalia na kusaga meno.
Mlango ule unaweza ukatoka. Maelezo yote yanayo Helen.
Madam, nimeachiwa maagizo yako hapa. Sio sasa Helen, sipo sawa kabisa. Ian, kwani umeamua kunifanyia yoyote? Mimi mwenzio nilikuwa na mapenzi ya kweli na wewe, lakini umechezea hisia zangu, umeharibu kila kitu, umeniharibia maisha yangu. Kivipi Leslie? Mimi bado nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu. Kitu ambacho nilichokifanya tu ni kujaribu kukupa tena nafasi ili uweze kutafakari. Hauwezi kuwa na wanaume wawili Leslie. Ona, nimepoteza kila kitu kwa wakati mfupi sana. Unamaanisha nini? Nimepoteza kampuni yangu yani. Yaani wakati wote kumbe mume wangu alikuwa ananitumia ili kulipiza kisasi. Unakumbuka nilikuelezea ni jinsi gani niliipata ile kampuni? Basi wakati nipo ndani nalia na huzunika, nikiwaza nifanyeje, kumbe alitumia mwanya huo kuchukua kila kilicho changu. Yaani sasa hivi yeye ndo mmiliki wa kampuni kwa sababu ana hisa nyingi kuliko wengine. Alafu mbaya zaidi kamchukua aliyekuwa mke wake na kumweka pale. Yaani mzee Musa amenipitisha kwenye wakati mgumu sana. Kweli yule mwanaume alikuwa hanipendi, mimi ndo nilikuwa naforce mapenzi kwake. Maskini, pole kwa kupoteza kila kitu, Lakini huo sio mwisho wa maisha. Pesa zinatafutwa, lakini furaha ya kweli inajengwa. Mimi nakupenda. Na huwezi amini, wakati wote nilikuwa namwambia nahitaji talaka yangu, alikuwa anakataa, alikuwa anakataa, lakini sasa hivi huwezi amini, kashanipa makaratasi ya talaka na ameniambia nisaini niondoke pale. Amesema hanitaki tena. Yaani amenitukana matusi ya nguoni. Yaani sasa hivi mimi pale ofisini nimefutwa cheo, sina chochote, yaani najihisi kama sina thamani. Sitamani hata kukanyaga kwenye ile ofisi. Natamani nitulie tu nipate sehemu ya kulia. Leslie mpenzi wangu, nafurahi sana kwa kupata talaka yako. Naomba usaini, niamini mimi nakupenda kweli na siwezi kukuangusha. Saini tuanze ukurasa mpya, mimi na wewe tutaijenga familia, tutajenga ngome yetu pamoja. Mama, nimerudi nyumbani. Nitakaa hapa kwa muda huku nikiendelea kujipanga na maisha yangu. Sio kwa muda, kaa unavyojisikia mwanangu. Hapa ni nyumbani kwako. Hii ni nyumba yako pia, usisahau hilo. Kwa mara ya kwanza naachana na Mzee Musa. Sijaumia wala roho yangu haijatapatapa. Na kuhakikishia mama, nitasaini hizo talaka leo na nitamkabidhi kesho asubuhi. Naenda kuachana naye. Simtaki wala hata sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Ni sawa mwanangu, hayo ni maamuzi yako na umefanya maamuzi sahihi kabisa, wala hata sikupingi. Mimi mama yako siku zote nilikuwa na huzuni sana. Sikupenda kabisa kukuona kwenye ile ndoa ya mateso, ndoa ya upande mmoja ambaye wewe ndio ulikuwa unampenda mwanaume, lakini mwanaume hakuwahi kukupenda. Amekufanyia kila aina ya vitimbi. Mwisho wa siku amekuja kukunyang'anya kila kitu na kukurusha nje. Ila mwanangu, kila kilicho chako kitarudi mikononi mwako, kwa sababu unastahili, kwa sababu ni jasho lako. Nimekubali mama, na nimekubali yote. Alichokifanya ni kibaya sana safari hii. Ameamua kumrudisha Zai pale ofisini na ameniambia kwamba Zai amenunua hisa pale. Kwa hiyo Zai sasa hivi anatumia ile ofisi yangu. Yaani mama, kwa kifupi sitamani kabisa hata kwenda kwenye ile kazi. Yaani sitamani kukanyaga ile ofisi. Najiona kudhalilika mama. Mimi nawezaje? Mimi ni mama yako. Nimekuzaa, nimekulea, najua ni jinsi gani ulivyo strong, unaweza mwanangu. Pale ofisini utarudi na utafanya kazi. Huku tukiendelea kujipanga, tunafanya nini? Cha msingi, kubali kila kitu na uweke maumivu yako kando. Sawa mama, nimekuelewa. Umekaa hapo mwenyewe umestarehe. Hivi unajua huyo mkeo Zai bado ana mahusiano na yule mume wake wa zamani? Unalijua hilo? Juzi nimewakuta hapo konani wakiwa nakwambia zero distance. Upo baba? We mwanamke, mbona una mdomo mchafu namna hiyo? Yaani wewe siku zote unatafuta tu ugomvi ili niweze kumwacha Zai ubaki peke yako. Na hili nalo umelikataa? We baba kiboko. Kweli Zai amekuloga. Yaani amekunywesha haswa. Haya, yuko wapi huyo mkeo? Nipo hapa, unasemaje? Maana kutwa kunitaja Zai Zai. Jamani, wanawake kula kulala bwana. Yaani hamna kazi za kufanya. Zai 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 Zai. Haya, niambie. Mwanamke, maji ya kwanza nimetoka zangu kazini, una shida gani na mimi?